Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Karibuni. Nimefurahi kuwaona sana. Nimefurahi kuwaona kwa sababu kitu kimoja pia na kuitika wito, kwa sababu sisi wote tunatumikia ufalme mmoja, na katika ufalme ambao tunaotumikia, naamini ndani ya mwili wa Kristo sisi wote ni wamoja, lakini Mungu hutupima kwa namna tofauti tofauti. Anaweza akambariki huyu, asimbariki huyu, lakini katika kukubariki usipokuwa makini unaweza ukaenenda kwa matakwa yako ukafanya yaliyokuwa ya kwako. Kumbe Mungu anapokubariki anakubariki kwa sababu. Mimi nafahamu kabisa tunajenga ufalme mmoja na Bwana wetu ni mmoja, Yesu Kristo. Na kitu kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba sisi ni watu wa moja, tunatumikia ufalme mmoja, ni upendo peke yake, kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu nje ya upendo. Na upendo ambao Mungu anaongelea ni wa kushika maagizo yake na kuyafuata, sio nje ya hapo. Maana anasema mkinipenda mshika nini? Maagizo yangu. Nafahamu kabisa nguvu ya mtumishi wa Mungu sio maandiko. Nguvu ya mtumishi wa Mungu ni maagizo. Hiyo ni nguvu ya mtumishi wa Mungu. Ndio maana tunaona Mungu alitembea sana Musa kwa sababu kitu kimoja tu, kwa sababu maagizo aliyokuwa akipewa. Na Mungu anajitukuza sana kwenye maagizo, sio kwenye maandiko au kwenye neno tunalifahamu. Kwa sababu hata kama ukisoma Biblia lakini ufuati maagizo yake, sasa na kazi bure. Kwa hiyo aliniambia kwamba nataka chakula, hifadhi ya chakula ulichokuwa nacho itoe kwa watoto wangu. Na imani kwamba wenzio. Sasa wenzangu ni wakina nani? Maana nyinyi watumishi mnaomtumikia Mungu. Sababu tunafahamu kabisa kwamba kazi tunayoifanya ina vita kubwa sana, sio ndogo. Ina vita kubwa kiasi kwamba nimekutana na watumishi wengi wengi tofauti tofauti toka TG, EAGT, walikuwa wakija hapa, lakini unachoeleza kuna wengine kafuna, kuna juzi kuna mtumishi mmoja ananiambia kwamba nataka kuacha utumishi, nimefika mwisho. Huu ni mwaka wa 20, nimefika mwisho. Nimepigwa vita sana, nimejenga huduma mara mara mbili, nabomoka, nafukuzwa, nafanya hivi, mpaka kuna siku kafika tu nipo kwenye huduma kwenye mkesha, nyumba yangu ikaungua, ikaunguza kila kitu ndani. Nyumba nilikuwa nimepanga. Kwa kafika hatua akasema nimeona kwamba nimekupoteza kwenye mtandao, nimeona nikuone unipe ushauri. Nikaambia kwamba hivyo vyote vimeungua kwa sababu usimwache Mungu. Usikimbie kwa hao wanaopitia. Kazi ya Mungu ni ngumu, lakini tunayo imani kama alivyosema kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake nini ni laini. Tujifunze nini kwake. Nikasema usiache hiyo kazi. Akasema mimi nimefika mwisho, nataka nirudi Zambia, niende huko nikafanye shughuli zangu za zamani za biashara. Kwenye utumishi mwaka 20 napata shida, nimeteseka sana. Mtumishi, nimefika mwisho. Huwezi kuamini hata hela ya kula, yani kula kwa siku. Mimi na mke na watoto watatu. Sina hata hela ya kuja hapa kuja kumiti na wewe. Imebidi nikope. Sasa huu ni utumishi au ni nini? Nikamwambia kama furahi kwa maana yote unapitia kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo nikamwambia kwamba unaniambia mimi yao, lakini mimi nikikwambia ya kwangu ambayo nimepitia mpaka nimefika hapa, wewe huwezi kuyabeba. Mimi nimelala nje. Nilikuwa naishi kwa watu. Mimi nimekaa na nguo moja almost mwaka mzima. Niko na pea moja ya nguo mwaka mzima. Naosha hiyo hiyo, najifunga kitenge kama mmoja ambaye ni mjane, nikitoka hapo naendelea mbele kuhubiri injili, niko kwenye briefcase. Natembea na nguo kwenye briefcase. Na Biblia humo humo, nguo za ndani humo humo, shati na suruali humo humo. Kwa nikija kwako kuhubiri injili nalala hapo hapo yani. Kwa nikiamka nabadilisha nguo, nafua, naweka humo humo. Siku nyingine ukiingia tena kwamba mtumishi nina shida, naomba uje unihudumie, nitakapokuja kwako, jue hapo nitakuja kulala hapo hapo. Yaani hiyo nakuja, nikishafika hapo tu nafika naambia okay. Nasikia sasa sitaki, nimeshamaliza tayari. Nimeshamwambia huyo mtu, nikishamwambia huyo mtu nimeshamaliza tayari, naambia nasikia ndaro wa Mungu ananiambia kwamba natakiwa nikae hapa kwa ajili ya maombi kwa siku mbili.
Lakini yote kwa sababu sina sehemu nini? Sina sehemu ya kukaa. Umeona? Unakuta hata mtu ambaye amekuchukua unajua sio utumishi kwamba unafika tu umehifadhiwa mahali na wale watu wanaona kama sasa mbona umeona wanakuchoka. Sasa ukishakuchoka inabidi utumie nini? Utumie akili sasa kwamba yani hapa nifanyeje sasa kwa sababu siwezi kumwacha hapo, nimeshaingia tayari. Umeona? Lakini kwa nikana mueleza kama mimi mwenyewe nimekaa nimepita kwenye hizi nyumba za kupanga hizi, kuna sehemu ya kupanga chumba na sebule, unakaa pale kodi yenyewe imesha miezi miwili. Mwenye nyumba anakubana, mimi nakuomba utoke. Yaani mpaka mwenye nyumba anasema hivi najuta kuwapangisha watumishi. Umeona? Kwa sababu mtumishi anageuza kwamba chumba na sebule ndio ibada humo humo, kanisa humo humo, hata washirika wanaokuja na shida wanakuja waombee humo humo, na vijana wanakuja kwamba hoja mtumikie Mungu, anakaa chumba na sebule kaa watu saba. Ni chumba nini? Chumba na sebule. Kwa hiyo nikajaribu kumueleza kwamba bado Mungu ni mwema katika hao wanaopitia. Hiyo kazi aliyokuitia Mungu usiache. Mimi bado nakuona kwamba bado Mungu ni mwema. Hata ile kupata nafasi tu ya kuja kukutana mimi hapa, Mungu nini? Ni mwema. Nikasema kwa kidogo nilichokuwa nacho tutashikana mikono, lakini usimwache Mungu. Usikimbie mahali Mungu amekuweka. Mimi na mtoto wangu na rafiki yangu Pastor Deus anafahamu. Yaani tulikuwa tunatiana moyo sana. Huyu anifahamu tokea muda mrefu sana. Kwa mimi baadaye alikuwa mtu kunitia moyo, lakini baadaye Mungu aliponiinua na mimi nikamtia moyo, naambia ndugu yangu wewe endelee. Wakati huo akitafuta vyanzo vingine vya kuingiza hela ili aendeshe utumishi, nikamwambia hapana, wewe nenda tu. Na watumishi hata waumini wakiwa wanne, usiangalie waumini. Unajua si wengine tunavunjika moyo kwa sababu tunaangalia waumini. Unapoona waumini wamekuwa labda 100, baadaye wanapungua, wanapungua, unaweza kuona kama Mungu hayuko na wewe. Kumbe kuna watu wengine ambao wameletwa kwenye huduma kwa part time tu, kwa muda tu. Umeona, kwa muda tu. Lakini kitu kinachouma ni kwamba unakuta watu umewaombea, unasikia umebarikiwa, lakini hawakukumbuki wewe. Kuna sema, mimi na mkosi gani? Mbona nimeombea watu wanaondoka, sipati chochote, na waombea wanapata deliverance, wanafunguliwa, wakishapata kazi wanaondoka. Ukiwapigia simu, niko busy, niko busy, niko busy. Kwa wakati mwingine nafika tu nakata tamaa kwamba mbona mimi nawaombea watu hawakai. Nawaombea watu hawakai. Lakini Mungu pia ana sababu katika hayo. Kwamba tupasi kuangalia wale ambao tunaombea wanafanikiwa. Tunapaswa kuangalia mahusiano tuliyokuwa nayo kati yetu sisi na Kristo. Haya mahusiano hayachangamani na pesa, hayachangamani na uhitaji wetu. Haya mahusiano ni ya binafsi, nje ya mali, nje ya nyumba. Either hatuna pesa au tuna pesa, tuna chakula au hatuna chakula, lakini Mungu anachoangalia zaidi mahusiano tuliyokuwa nayo. Kwa sababu tumempenda kumtumikia. Tumependa kufanya kazi yake. Sasa upendo hauchagui, huvumilia yote, hukubali yote, huhesabu mabaya, ndio maana upendo. Ila kama ulimtumikia Kristo, unamtumikia kwa sababu ya mali, utamwacha. Lakini kama umemfuata Kristo, umempokea Bwana Mwokozi wako, umempenda, maana yake ni kwamba uko tayari kupitia yote. Aidha udaiwe kodi ya nyumba, ufukuzwe, Bwana lazima ajue kwamba umepata aibu kwa ajili yake yeye. Na ndio maana upendo. Nimepitia yote kwa ajili yake nini? Kwa ajili yake yeye. Lakini sio tumishi, most of the time unapoona unapitia changamoto, tunatafuta njia mbadala. Hizo njia mbadala ndio zinachukua nafasi sasa. Zinachukua nafasi. Mimi mpaka dakika hii nimefika hapa nilipo, sijawahi fanya biashara yoyote toka nimetoa mguu kwanza kumtumikia Mungu. Sijawahi fanya biashara yoyote ile pale, sijawahi enda sehemu yoyote ile pale mpaka dakika hii unapoona hapa limejengwa hili hema bila mkopo, bila mchango wa waumini kanisani. Na mji na ulichopo Kibaha kule unajengwa mkubwa sana, lakini hakuna hata muumini aliyechangia. Hata muumini aliyechangia. Imani niliyokuwa nayo, niliamini kwamba yuko mtu anayefanya kazi zaidi kuliko mimi ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu kitu kingine nikasema kwamba kwa sababu hii kazi ni ya kwake, sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kumfundisha namna ya kufanya kazi. Mimi ni mwajiriwa tu, nimekaa tu pale. Na yeye aliyeniajiri anajua mimi nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kulala. Sasa kama hajanipa sehemu ya kulala basi kapenda, na mimi nampenda. Nalala hata nje sababu anajua mimi ni mwajiri wake. Na mimi nimekubali kuajiriwa na yeye hapo. Kwa agano tuliyokuwa nalo la utumishi ni kubwa sana. Sasa fikiria hili hema limejengwa magari siku 8 siku 9, hakuna contribution. Yaani hakuna mchango wa aina yoyote. Toka nilipoanza na waumini watatu wanakwenda wanne, watano, sikuwahi kuambia kwamba fanya contribution. Niliamini kwamba anaijua kazi yake, anawajua watu wake. Kwa sasa kazi ya kuamini kwamba yeye atafanya, Badala lako wewe hapo inahitaji uvumilivu sana. Inahitaji nini? Uvumilivu sana. Na ukishakwisha kuvua kwenye hilo eneo, maisha yako ni smooth. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kazi yake ni kwamba atakuwa anaongea, anajua wewe una njaa. Atakuwa anaongea na washirika. Sasa mtu anakuja kukuja, mtumishi naomba kibali, nasikia ndani kukubariki. Anafanya. Mtumishi naomba kibali, nina eneo la huduma sehemu fulani, nataka kulitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anafanya. Mtumishi naomba kibali, nasikia mzigo ndani yangu kwamba niwe hata chakula nyumbani. Anakaa anafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa anasema na wale ambao watoto wa Mungu ambao unawachunga, maisha yako yanakuwa kwa smooth kabisa. Na wakati mwingine fika tu Mungu analeta watu automatically, atasema hawa nao watu mtu kafika tu, mtumishi mimi naomba tu binafsi kwako ninafanya 1 2 3, naomba kibali. Nasikia ndani yangu kufanya hivyo kwako. Sasa tunapokosea ni sehemu moja tu. Kama unapoona kwamba unataka kitu fulani kifanyike, labda unataka kununua speaker au vyombo vya muziki. Bwana vizuri, unasahau kwamba vyombo vya muziki, kazi mtu anayepaswa kununua ni yeye mwenyewe mwenye huduma, sio wewe. Kwa yeye wale unaowaombea wanabarikiwa, anajua ndamkamata yupi. Sababu Roho Mtakatifu akimkamata mtu hivi, anamnyima la wiki nzima, nenda kwa pastor fulani, nenda peleka vyombo. Lakini ukimwambia wewe kama mwanadamu nini anachokifanya, anasema kwamba mtumishi naye huyu bwana hivi. Lakini Roho Mtakatifu akimshika atamnyima amani. Ataiondoa amani kabisa. Kwamba ukitaka uendelee kukaa kwenye hii kazi, na atamwambia kabisa usipofanya hivi na kuondoa kazini, nafanya hivi na hivi, nafanya. Kwa anaingia ile hofu. Anasikia mtumishi anakuja anasema mimi nimenunua vyombo kwa sio chini ya milioni 70 80 huko. Lakini hakuna contribution hata moja kanisani ya chombo cha muziki. Hata contribution hata moja. Kwamba jamani naomba tunakaza kununua kitu fulani, hakuna. Nini? Imani. Kumwamini yule ambaye niliamini kitu moja kwamba eneo dogo sana ndio ni shift mimi. Aliposema kwamba namtuma msaidizi, ili eneo ilibidi niwekee moyo wangu wote pale. Kwa sababu unajua kwenye Biblia lazima uangalie neno gani la imani unaosimama nalo. Lazima uangalie neno gani la imani unaotembea nalo. Neno gani unaotembea nalo mimi. Kwa hiyo ukichagua, kila mtumishi lazima awe na neno lake nini la imani. Kwa mimi natembea na neno gani? Hilo neno ukitembea nalo utaona matunda. Mimi tembea neno la imani tu ya kwamba alisema namtuma Roho Mtakatifu ili ajifanyeje kuwasaidia na kuwafundisha. Na nataka kufanya nini? Nataka kuenenda. Akasema kwa kuona maana kwamba mimi yuko msaidizi. Mimi namtumia lakini yupo msaidizi wa Roho Mtakatifu. Akasema Roho Mtakatifu ataleta watu. Huyu Roho Mtakatifu huyu atatafutia sehemu ya kulala. Huyu Roho Mtakatifu nataka vyombo. Huyu Roho Mtakatifu ataongea na watu wanipe hela kununua nini? Vyombo. Si msaidizi. Nini maana msaidizi? Ndio maana kama mtumishi unapokuwa unaoa mke, anakuwa msaidizi. Anapiga, ulikuwa anapiga deki, apige tena deki yeye. Upige tena deki wewe, anapiga yeye. Ulikuwa unafua nguo, anafua yeye nini? Nguo. Ulikuwa unapika ulipokuwa bachelor, anapika nini? Yeye. Mwana vizuri? Ulikuwa unaenda sokoni ulipokuwa bachelor, ena nini? Yeye. Mwana vizuri? Kwa tayari hapo wewe ukiamka zako asubuhi, maji ya kuoga nini? Ya, kwa sababu ni msaidizi. Msaidizi. Sasa tayari tumetoka, tumeingia kwenye tunatembea kwenye wito zaidi, lakini tunamsahau kwamba yuko msaidizi katika wito tulioitiwa. Tukimtegemea yeye, ninakuambia hakika watumishi wa Mungu hautapata mateso. Huo mzigo unaoona ni mzito kwako hautakuwa mzito, kwa sababu hakika atakusaidia. Kula kwako, kuamka kwako, kuvaa kwako, atakusaidia kwa sababu ni msaidizi. Na nafasi yake ni kubwa, ni kuhakikisha kwamba wewe hupungukiwi, ni kuhakikisha kwamba wewe ule mzigo ambao ni mzito unakuwa nini? Mwepesi. Kwa hiyo ni maombi yangu tu kwenu ya kwamba kama nilivyosema kwamba kumtumikia Mungu ni kufuata maagizo. Nafahamu kwamba tunapitia changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa sana kwa kweli, changamoto ya chakula nyumbani ni kubwa, yaani sio ndogo.
Mimi nafahamu sababu nimetoka huko. Ninajua. Najua unaweza kufunga kwa lazima siku tatu kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Yaani hiyo kwa lazima yani. Ukafunga tu kwa lazima maana huna mpenyo yani. Unaona ukiwa na shilingi 10,000 unasema unapumua. Ikiingia laki unaitunza, unanyenyekea. Hata mke nyumbani akitumia vibaya unakoroma kweli. Unakoroma unataka nikaibe. Sadaka zenyewe kuta unapokuja Jumapili una sadaka zenyewe ukiangalia shilingi 20,000 ndio sadaka. Hauwezi kuibudget kuweka labda ununue labda vitambaa kwa ajili ya mapambo, huwezi. Hauwezi kuibudget uiweke kwa ajili ya kununua vitu, huwezi. Umeona 20,000 imekaa pale. Mama na mahitaji, mtoto anakaa anaumwa. Unaangalia huku na huku. Sasa bahati nzuri kuna mmuza kwa muumini mmoja au wawili ambao wana unafuu nafuu, ukawasumbua siku mbili tatu, baadaye afika nao wakuchoka. Hajapiga simu anajua huyu hela huyu. Kwa anakuwa apokee nini? Apokee simu yako. Kwa nafahamu hizi changamoto mimi nimekutana nazo sana mpaka nimefikia hatua hapa. Mungu amekuwa ni mwema. Nimekuwa ni mwema sana. Kwa napenda nimeshare na nyinyi testimony, ushuhuda ambao hata kwa Biblia nimepita. Ndio maana mimi binafsi nafahamu tokea mwanzo ilikuwa kwamba nikiwa na kidogo napenda kushiriki na watumishi wenzangu. Kama tunamtumia Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo na hatuna Bwana mwingine zaidi yake yeye. Na utumishi tunamtumikia ni kujitoa. Sasa kujitoa maana yake upate usipate. Ndio maana kujitoa. Kujitoa ni sacrifice. Maana yake either umepata au hujafanyaje? Au hujapata. Unamtumikia. Ni sana kufanya kazi kwenye kampuni ambayo haina malipo, umejiajiri tu, umeenda umejitoa, kazi ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo ina maana kwamba ukienda kufanya kazi mpaka jioni, ukiona hakupi hata 1000 usinungunike. Maana unafanya kazi ya nini? Ya kujitolea. Kwa kama ni Kariakoo, umeenda kwa nauli yako, utarudi kwa nini? Kwa mguu. Unaweza kutumia nauli kana nauli ya kuendea tu, lakini kuja kwa nini? Unafikiri bado kwenye kujitolea pale labda yule mkuu wa kampuni za kanifikiria fikiria kidogo au watendakazi wenzangu.
Alafu hajakufikiria.
Lakini kila mtu kazi mwenzio anakutana naye, kila mtu yuko busy na hali, ana bajeti yake tayari. Wewe unafikiria unasema lakini nimekuja kujitolea. Unapiga tu papa mdogo mdogo. Unapiga miruzi, unarudi wapi? Unarudi ndio kazi ya kujitolea. Ndio kazi uko kwa nini? Ya Mungu. Ni kazi ya nini? Ya kujitolea. Wakati mimi sina kazi, mimi sina kazi. Yaani zaidi ya utumishi sina. Sina biashara, sina shamba, sina kibanda, sina chochote. Lakini Mungu anafanya njia. Napokuwa nafanya njia kwangu, na pia nasikia ndani kufanya njia kwa watu wengine.
Amen.
Kwa sababu leo hii mimi na share na wewe kidogo hichi, lakini kesho unaweza kuja kushare na wewe na mimi hapa. Ukasema ngoja leo niende kwa Prophet Sanga nikamsalimie mtumishi mwenzangu. Tunajenga msingi kwamba tunafahamu kabisa kwamba leo inaweza kuwa kwangu, kesho ikawa nini kwako. Lakini pia vile vile ya kwamba yamkini Mungu akubariki wewe baadaye kwa hii tukio la leo ukafanyika baraka kwa watumishi wengine. Ukajua kumbe mimi nafahamu. Yaani mimi kwa nini nasema hichi kitu? Nafahamu tunapitia changamoto watumishi. Mimi nafahamu. Yaani sisi watumishi tunapitia changamoto. Yaani changamoto, adui atupiga vita usiku na mchana. Ndio maana amesema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na moyo tunajipa kwa sababu ya jina lake, sio kitu kingine. Yaani moyo tuliokuwa kwa jina lake. Lakini ukweli kabisa kuna mtu anafika hatua. Mimi nilikuwa muuza mitumba. Muuza mitumba tulipoacha, nilipookoka, nikaacha Mungu alivyoniita kumtumikia, nikamfuata, nikaacha kila kitu kwanza kumfuata yeye. Lakini nilifika kuna mahali njiani nikasema utumishi kumbe uko hivi. Nikaanza kufikiria kurudi tena kwa nini? Kwenye biashara nini? Kwamba afadhali kule nilikuwa napata, nafika hatua napata 200, napata 300, napata 500. Yaani nilikuwa sina shida ya kula. Nikizunguka hapa na hapa na hapa tayari nimeshauza 10,000 au 20,000. Naweza kula asubuhi nikanywa chai mpaka jioni. Lakini nilipoingia kwenye utumishi, kila nikiamka asubuhi hata hujui unaishije. Alifanyaje unaishije? Sasa utumishi kumbe ni mgumu kiasi hiki. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeitika, bado nilisikia sauti kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatayarika. Ikiendelea kuongea nini ndani yangu? Yeye ni mwaminifu.
Ni mwaminifu, akishasema amesema. Akisema kwamba nitakuinua, haijalishi yatokea mangapi katikati hapo, atakuinua tu. Kwa sababu watu wengi, watumishi wengi sana wanafunga huduma. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho walikuwa wanatarajia hakijatokea. Umekaa miaka 20, miaka 30, unakuta unazidi kuzeeka tu, muda unaenda tu, huna nyumba, huna, umepanga, unafika tu unasema utumishi sasa nafikiri Bwana hakuniita. Kwa sababu ulifikiri kwamba ukifika tu ukiitika ukaenda ukapangiwa tawi sehemu fulani, ukaenda pale, nenda tumekutuma sehemu fulani, unafika pale na nao kutuma akupe hata 100. Mwamini Bwana afanyeje? Atatenda. Unaweza sasa watu walionituma mbona kama wao kidogo wana magari wana nini? Mbona sasa wananituma mikono mitupu? Mikono mitupu. Sasa basi tukuwezeshe basi hata milioni 1 hii kaanze anze. Unaishije, unakulaje? Ukiwa bana huko mambo magumu, Bwana sisi tumepita hivyo hivyo. Komaa hivyo hivyo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Bado imani tuliyokuwa nayo japokuwa ni ndogo, Mungu ni mwaminifu. Tunatie watumishi kwamba Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mwaminifu, hawezi kutuacha. Yako mengi ambayo hatuyaoni kwa macho ya mwili, damu na nyama, lakini yako kwa ajili yetu. Lakini pia tusiangalie zaidi haya ambayo yapo hapa. Tukitazamie sana, tutazamie sana taji la uzima. Hiyo ndio focus yetu kubwa. Kwamba unaweza ukafika hatua hapo usipate ulichokuwa umetarajia, lakini pia Mungu akakufariji kwa taji la uzima siku za mwisho. Unaweza usipate haya kabisa, lakini tayari kwamba safari tuliyokuwa nayo ni ya umilele. Kwa hiyo tusiangalie zaidi hapa, tuangalie kwenye ule umilele. Kwamba Mungu hawezi kufanya kwa kosa yote. Tunaambiwa kwamba Musa alikosa kuiona Kanaani, lakini mbingu hakuikosa. Alimuomba Mungu aingie Kanaani, hakuiona. Akaambia chungulia, hautaingia hapa. Joshua ataingia, lakini wewe hautaingia. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu anakuja kuambia kwamba alipokuwa anaomba alikuja kutiwa nguvu na Musa na Elia. Ukawa ni ushahidi tosha kwamba kumbe Musa aliandaliwa kuto kuingia Kanaani bali kuingia mbinguni. Kwa hiyo kama yamkini katika utumishi unaweza ukawa umepitia magumu, hujapata pesa, lakini Mungu akamekuandalia maisha ya milele. Lazima tuwe na moyo, yapo maumivu moyo sana. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi. Nashukuru kwanza pia kwa kuitika wito, kwa kuwa sio mimi niliyewaita, ila ni yeye ambaye amewaita katika wito. Kama nilivyosema, mimi sina kazi, kazi yangu kubwa ni kumtumikia Mungu asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu nilikuwa nafanya biashara, niliamua kuacha kabisa, nikasema mimi nitamtumikia Mungu, nitamfuata Mungu. Kama nalala njaa nitamfuata Mungu. Yako mengi yanaumiza, nitamfuata Mungu. Ndugu alinicheka, baba na mama wakasema kusema wewe sio mtoto, maana wakati ule ambapo nilikuwa napata shilingi 10, 20 na watumiwa, lakini baadaye baada ya kwenye utumishi wakasema kwamba umeenda kwa walokole, unakwenda kupotea, unakwenda kuwa masikini. Wakasema yote waliyosema. Lakini nikakumbuka neno linasema imeandikwa, kila goti litapigwa kwa Yesu. Kwa niliamini kwamba hata babangu na mamangu one day watapiga goti. Nilicheka na ndugu. Lakini leo hii wazazi wameokoka kwa ajili yangu mimi. Leo hii wanaishi sehemu nzuri kwa ajili ya Yesu huyu niliyemwokoka. Kwa imani kabisa kwamba wapo watu ambao yamkini na kucheka sasa hivi. Yesu watumishi bwana tunaonekana wapumbavu sana. Yaani katika watu ambao wanatukanwa ni watumishi wa Mungu. Hasa kwa hali tunazokuwa tunapitia. Hadi wake tunaowaoa. Wanatukanwa sana. Unakaa na mwanamume mtumishi mtumishi mtumishi, hamna chochote. Ni kweli wake wanafika wanapitia ugumu, lakini utumishi ni wito na ni kujitoa, ni kujitoa kweli kweli. Mungu tuachie Mungu. Tuendelee kumwamini kwamba yupo Roho Mtakatifu. Aliposema mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini, alikuwa na maana ya kwamba tuache kazi yote kwa Roho Mtakatifu, tutaona mzigo mwepesi. Lakini tukibeba sisi hapa, kazi ya utumishi ni ngumu sana. Leo hii tunapoona manabii wengi wamekuwa ni wa uongo, kwa nini? Kwa sababu baada ya kusikia na wito wa unabii Alifikiri ukiingia tu pale una prophesy ila zinakuja. Kwa baadaye anakuta kile ambacho alikuwa anatarajia sicho. Anafanya nini? Ndio unaona biashara za kuuza mafuta, biashara makanisani, za kuuza sio anointing water, kuuza anointing sticker. Hizo zimekuja sio kwamba watu hawana wito, Mungu aliwaita, lakini matarajio walikuwa wanatarajia yamekuwa sio. Kwa sababu kwenda kwenye njia nini? Kwenye njia za kwao. Kwamba wanayoyafanya ni kinyume na nini? La Mungu. Kwa nini wanatukana kile eneo? Ni sawa kabisa. Hata manabii wa Baali waliitwa. Hauwezi kuwa nabii kama Mungu hajakuita. Unabii ni wito. Hauwezi kuwa mchungaji kama Mungu hajakuita. Uchungaji ni wito. Hauwezi kuwa mwinjilisti kama Mungu hajakuita. Uinjilisti ni wito. Hauwezi kuwa mwalimu kama Mungu hajakuita. Uinjilisti ni wito. Mwalimu ni wito. Lakini je, unatembea kwenye maagizo? Unatembea kwenye neno? Unapokuwa nje ya neno unasema sasa huyu nabii wa uongo. Kwa nini? Unafundisha kitu ambacho kinyume nini? Na maagizo ya Bwana. Mimi naambia unapoita nabii wa uongo usikasirike. Angalia njia zako. Cha kwanza kabisa angalia nini? Njia zako. Sababu mtu hawezi kuita tu wewe nabii ni wa uongo. No. Hapana. Hawezi unabii wa Baali, hapana. Angalia njia zako. Yamkini yako mambo unayafanya kinyume nini? Na maagizo ya Bwana Yesu. Kwa kama unafanya nje unasema ni ya uongo sasa. Kwa sababu Bwana hajasema nini? Hajasema hivyo. Unauzia tu mafuta, unawauzia hichi, unawauzia hichi, unawauzia hichi. Umeelewa vizuri? Unaambia Mungu akubariki, unifanyie hivi. Umeelewa vizuri? Tunasema lakini mbona tunaona kama sisi watumishi wa Mungu tumepewa bure. Toa bure na Bwana atafanya. Sisi hatutegemei wale ambao wanapokea, tunamtegemea yeye aliyetutuma sisi. Ndio tunakotegemea sisi hapa. Sio kwa wale wanao nini? Wanaopokea, bali kwa yule nini aliyetuita. Ndio maana kwenye ukisoma katika Mathayo anasema wazi kabisa kwamba anasema nimewatuma msichukue chochote, msichukue sijui nini wala fedha, msichukue nini, msichukue nini. Umeelewa vizuri eh? Mmepewa bure nini? Sasa nakuja mambo yanakuja kuwa mazito. Unasikia bwana, Nabii Sanga anauza viti, kiti kimoja ukikalia nyumbani kina anointing. Na kiombea kiti hapa. Sababu tayari roho ya tamaa imeshaingia tayari. Natunga ni njia gani nipate pesa? Na kiombea kiti. Baba, katika jina Yesu Kristo, naachia baraka kwenye hichi kitu. Mtu aikalie kwenye hichi kitu atapata hela hivi na hivi na hivi. Haya, hichi kiti kinauzwa milioni 1, kinakaa ofisini kwenye biashara yako. Na mtu kwa sababu tayari anataka mafanikio, anafanyaje? Ananunua. Anasema hichi kikae kwenye biashara yako, chuma ulete, hata wakija hawakutoi. Sasa tayari watu wengi wameathirika. Umeelewa vizuri? Sasa tayari inakuja tayari mtumishi anafika tu, yani kiti ambacho kinauzwa 13,500, yani anauza milioni 1. Eti hivi na hivi na hivi. Lakini unasema huu nabii ni wa uongo. Sasa nikikasirika mimi, umeelewa vizuri? Hainisaidii. Una haki ya kusema. Kwa sababu lazima tujifunze kwamba sisi tumetumwa kama kondoo katika mbwa mwitu. Ndivyo tulivyotumwa sisi. Lakini nyuma yetu tunaye simba wa kabila la Yuda. Anatulinda usiku mchana. Yupo nyuma. Katuma kama kondoo, yeye kakaa nyuma yetu ni simba wa kabila nini? La Yuda. Kuhakikisha katika kila tunaopitia anatushinda.
The more you need it,
Kwa hiyo Mungu anawapenda.
the more you give it,